Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Mtangazaji wenu ni Shehe Ali Muhammad Salim. Bado naelezea kuhusu mambo ya Ramadhani na wema ambao unatakiwa tufanye katika mwezi wa Ramadhani. Na wasihi wale ambao walokuwa hawafungi mwezi wa Ramadhani, kwa kweli wanachokifanya sio kizuri, kwani Muislamu yoyote aliyekuwa ameshafikia kufunga katika mwezi wa Ramadhani unapoingia ni lazima kufunga, yaani awe na hana tatizo lolote, ameshafikia balehe, ana akili timamu, haumwi. Kwa kweli huyu anatakiwa afunge mwezi wa Ramadhani kiukamilifu kabisa na afanye mambo yote yanayotakiwa katika mwezi wa Ramadhani, kwani hii neema tuliyoipata tusiiache. Na hii naikumbusha, kwani katika hili kumi tulilonalo, kumi la rehema, tumeshaligawa nusu leo, kumi la rehema. Yaani sasa kwa kweli tusije tukaona tu tunakaa tunaona huu mwezi ni mwezi wa kawaida. Jamani, muliokuwa hamujaanza kufunga mwezi wa Ramadhani, na wasihi anzeni kufunga mtakaposikiliza mara moja. Yaani msiache kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa kila Muislamu asiache kufunga. Ambaye Muislamu ameshafikia kufunga, ameshafikia balehe, ana akili timamu, haumwi, basi huyo yeye kwake inamwajibu kufunga, na afunge hasa lillahi, afunge imana wa ihtisaba, yaani afunge kwa nia mzuri na afunge ili kwa kutarajia kulipwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwani funga wewe hata ukidanganya unadanganya. Funga ni siri yako wewe mwenyewe binadamu, na Mwenyezi Mungu ndiyo ambao anayejua na ndiye anayekulipa. Sasa kwa kweli, ewe ndugu yangu, ewe kakaangu, ewe mwanangu, ewe mzee wangu, kama mpaka hii leo tunafika katika mwezi huu wa Ramadhani, katika hili kumi la rehema, leo tuna siku ya tano hujafunga Ramadhani, basi kwa kweli rudi haraka uanze kufunga, na vile vile utakapomalizia kufunga uje uzilipe hizi nyingine ambazo ulihafilika au uliingiwa tu na ujeheli. Basi usiache kufunga, kwani kufunga ni lazima kwa kila Muislamu mwenye akili timamu na mzima ambaye hana tatizo lolote. Ni lazima kufunga katika huu mwezi wa Ramadhani, na anatakiwa afunge vile vile, atoe sadaka, afanye mambo yote ambayo yanastahiki katika kufunga katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwani wewe unayekuwa umeshaingia mwezi wa Ramadhani na ni Muislamu, una akili kamili, huumwi, hufungi, kwa kweli hilo unalofanya sio zuri, na hilo kwa kweli usione kama umefanikiwa, hapo hujafanikiwa, hapo ni kuharibikiwa. Sasa kwa kweli nakupa ujumbe huu uache mara moja, yaani kuchukua tu mambo yaliyokuwa sio, urudi ufunge katika huu mwezi, siku bado zipo, na hizo nyingine ulizoziacha utakuja kuzilipa. Kwani utapofunga wewe utapata katika hili kumi la rehema, utapata afya, utapata maghfira. Basi hilo sio jambo dogo, hii ni neema kubwa ambayo aliyotupa Mwenyezi Mungu. Zisikuhadae hizo punzi ulizonazo ukajifanya wewe ni jabari, halafu ukajiona hufungi, unakula tu hadharani, unafanya unayoyataka hadharani ambayo hayatakiwi kufanyika mwezi wa Ramadhani mchana, basi wewe unajifanyia. Halafu hata kama atatokezea mtu kukuonya na kukueleza, unajibu unavyotaka. Kwa kweli hapo, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, kwa kweli watoto wangu, na waeleza hilo sio zuri. Kwa kweli inatakiwa mwezi wa Ramadhani tu unapofika tu na ukaingia, kwa kila Muislamu ambaye ameshafikia kufunga, basi anatakiwa ajidhatiti na kufunga, na vile vile atarajie malipo mazuri na makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani huu ndio wema mkubwa sana ambao aliotufanyia Mwenyezi Mungu kutupa hii Ramadhani, kwani na wenzetu waliopita vile vile walifaradhiwa hii kufunga, na sisi Tukapewa hii jamani, tusiache neema kama hii. Neema kama hii tutakapoiacha kwa kweli ni hasara kwetu. Wewe binadamu una akili timamu, una nguvu, huumwi, unakula, hufungi mwezi wa Ramadhani, kwa kweli ni kosa kubwa sana. Kwa kweli unajikosesha mambo mengi sana. Haitakiwi kufanya kitu kama hicho. Yaani inatakiwa kama ulikosea basi urudi haraka sana, bado muda upo, na urudi utubie kwa Mwenyezi Mungu wako, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na Mwenyezi Mungu anapenda mwisho mwema, ambaye anataka tukienda kule sote tuwe tuko katika toa yake. Kwa kweli hapo itakuwa umeokoka wewe uliokuwa ulikuwa hufungi, lakini baada ya kupata mawaidha haya, baada ya kupata ujumbe huu, ukashtuka na nafsi yako na ukaacha kukaa hufungi, ukaanza kufunga, na unapomaliza kufunga ukalipa hizi ilizokuwa umezila, basi itakuwa umefaidika. Lakini kama utapuuza, kwa kweli ndugu yangu, hizo punzi zisikuhadaye. Punzi hizi na afya yote tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwani anatupenda kabisa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akatupa punzi, hatulipii, akatupa uzima, hatutoi fidia yoyote. Je, hili hapa la mwezi wa Ramadhani ambalo unatakiwa ufunge wewe Muislamu, lakini uliokusha kufikia balehe, lakini sasa hutaki kufunga, kwa kweli hii siyo jambo zuri. Kwani wewe umepewa vitu vingapi na Mwenyezi Mungu bila ya ushuru, lakini hii funga wewe hutaki kuifunga. Na hii funga vile vile ni ya kwako mwenyewe, itakusaidia, kwani unapofunga wewe utapata vitu vingi ndani yake. Kwanza utapata thawabu, pili utasamehewa dhambi zako za mwaka uliopita ule wote kwa kufunga vizuri Ramadhani yako na ikakubalika. Basi hayo yote hiyo ni neema kubwa sana na ni wema mkubwa sana ambao huo. Na chengine vile vile utakapofunga wewe afya yako itakuwa mzuri na itaimarika. Sasa hilo lote hiyo ni wema mkubwa sana ambao alotufanyia Mwenyezi Mungu kutupa hii Ramadhani. Basi kwa kweli tusiidharau Ramadhani. Enyi mliokuwa hamfungi Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, na mmeshafikia umri wa kufunga na ni wazima, hamuumwi, hamna tatizo lolote, kwa kweli acheni kuhadalika na dunia. Duniani hapa tumekuja tunapita, na tujiangalie nini tumefanya tangu kuingia Ramadhani mpaka sasa hivi. Leo tuna Ramadhani ya 5. Kama unaona katika nafsi yako wewe mwenyewe unakuwa unajiangalia, nimefanya lipi zuri ambalo la kumridhisha Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiona bado, basi usikate tamaa na kazi yake Mwenyezi Mungu, rudi haraka sana uifanyie haki Ramadhani na uifunge vizuri, na vile vile uifanyie haki na zile zinazotakiwa. Basi Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakulipa kwa yale ambayo umeyafanya baada ya kukumbuka kama ulikuwa unakosea na ukarudi kwake. Lakini tu unaposikia ujumbe huu ukaupuuza, basi kwako wewe itakuwa ni hasara kubwa sana, na vile vile hutodiriki tena, huwezi kujua kama utaidiriki Ramadhani itakayofika. Utakuwepo, utasema amen, nitakuja kutubia Ramadhani inayokuja. Huna uhakika kwa hii Ramadhani tulionayo utaimaliza. Sasa kwa kweli hii fursa jamani tulioipata, ndugu zangu mliopata hururi ya kuwa hamufungi jamani, mkahadalika, kwa kweli huu mwezi ni mwezi mmoja tu, masiku yake yanahesabika jamani. Tusihadalike, kula hakuishi, tusihadalike, starehe haziishi, na starehe hapa ziliopo ni mfano, starehe ziko huko jamani, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyotuletea Mwenyezi Mungu tuliokuwa hatufungi jamani. Kama mtu kushajiona wewe hufungi na mwezi mtukufu umefika na ni Muislamu na una nguvu, huumwi na umeshafikia balehe, basi kwa kweli rudi kwa Mwenyezi Mungu wako ufunge na utubie, na Vile vile zile ulizoziacha ukimaliza kula Idi basi zilipe zile, basi itakuwa kweli umefanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa yale uliyoyafanya, kwani Mwenyezi Mungu anampenda yule mtu ambaye alikosea na akajua kosa lake akajirudi, halafu akatubia akarudi kwake, basi Mwenyezi Mungu anampenda mtu yule na anamkubalia toba yake. Sasa jamani, bado nafasi tunayo, tusiache, tujitahidi wenzangu ambao waliokuwa hawajafunga, kwa kweli mnatakiwa mfunge haraka sana. Kumi la rehema linamalizika hili, msije ukalikosa. Takiwa ufunge, kumi la rehema linamalizika, usije ukalikosa, kwani ukikosa rehema zake Mwenyezi Mungu kwa kweli umekula hasara. Sasa ujumbe huu na uleta kwenu, unapoupata muufanyie kazi, ndugu zangu, wazee wangu, watoto wangu, kwa kweli wote mnaosikia ujumbe huu muambizane kama kweli wewe ni Muislamu na umeshafikia balehe na una nguvu, huumwi, basi ufunge Ramadhani na utoe sadaka na urudi kwa Mwenyezi Mungu wako umuombe msamaha, na baadaye zile nyingine uje uzilipe na usirudie tena kitu kama hicho, kwani Mwenyezi Mungu atakupenda sana kuwa umemfanyia kosa, baadaye ukajua kama hili kosa nililolifanya, ukarudi kwake, basi utapata fungu kubwa sana. Kwa kweli utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakulipa kwa kweli. Huu mwezi jamani ni mwezi ambao wa neema, ni mwezi hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa waja wake. Sasa kwa kweli tuifanyie kazi neema hii, kwani huu ni kama wema mkubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu. Hii unapoifunga Ramadhani na ikakubalika, unasamehewa dhambi zako wewe za mwaka mzima uliopita. Sasa ni neema kubwa hiyo kwa kweli. Ina maana inatakiwa nyinyi mlioacha kufunga haraka sana, rudini kwa Mwenyezi Mungu, musimamishe funga, kwani funga ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ameshafikia ya kufunga, basi afunge na afunge inavyotakiwa. Afunge kula, kunywa, afunge na nafsi yake, na hata hichi kiungo ambacho kinaitwa ulimi, basi vile vile ukifunge kisitamke maneno mabaya, maneno machafu ambayo ya kutenganisha ile funga yako ulioifunga. Na macho vile vile uyafunge yasiangalie vile vitu ambavyo vinaweza kutenganisha funga yako. Kwa kweli hapo itakuwa umerudi kwa Mwenyezi Mungu na umekubali yale, kama umefanya makosa, ulikuwa hujafunga, sasa umerudi umefunga, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakulipa mbadala wake. Lakini sasa kama unasema tu mimi sifungi, hasa unaona au unadanganya, anayekuona ni Mwenyezi Mungu, na funga raha yake analipa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana, na huu ni wema mkubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu. Kwa kweli jamani, tusiache kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani mwezi huu ni masiku machache kabisa ambayo yanahesabika. Kwa kweli tusiache na tusiache neema hii, kwani neema hii ikitupita tumekula hasara, tena hasara iliyo kubwa sana kabisa, kwani huwezi kujua kama huu mwezi wa Ramadhani utaumaliza bado una nguvu. Huwezi kujua kama huu mwezi wa Ramadhani utaumaliza, Mwenyezi Mungu hajachukua amana yake. Kwa kweli yote hayo yanawezekana. Basi hapa tulipopapata, basi tuwafanyie kazi, na nyie mliokuwa hamjaanza kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mukadharau, basi haraka sana rudini kufunga kwa Mwenyezi Mungu na mumuombe Mungu awasamehe, na mtakapomaliza funga mtalipa siku zenu hizi ambazo mulikula, kwani Mwenyezi Mungu anasamehe kwa kila kosa, isipokuwa tu ili urudi na lile kosa usilirudie tena. Isiwe sasa wewe unafanya lile kosa, inafanya unalifanya unalirudia, kwa kweli hiyo itakuwa haipendezi. Na waomba sana mliokuwa hamjaanza kufunga, Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, muache yenu yote, muache tamaa ya dunia hii. Dunia hapa tunapita, hizi starehe ziliopo hapa ni mfano tu, starehe ziko huko. Kwa kweli tutakapofunga vizuri na tukapata malipo mazuri, basi huko tutapata starehe nzuri na zenye kufurahisha, ambalo ni starehe za milele ambazo atatulipa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli itakuwa huo ni wema mkubwa sana. Na wasihi ndugu zangu, na wasihi dada zangu, wajomba zangu waliokuwa hawajafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kabla haujamalizika hapa palipobaki waanze kufunga, na vile vile waombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu awasamehe, halafu vile vile waje wazirudie hizo walizoziacha kuzifunga, kwani itakuwa wamefanya jambo zuri sana. Na vile vile na Mwenyezi Mungu anawapenda watu kama hawa waliokosea wakarudi kwake na wakajikubalisha, isipokuwa tu wasilirejee tena jambo kama lile, kwani nafasi bado tunayo. Mwenyezi Mungu anatupenda sana waja wake. Madamu tunapendwa, tusiache kujipendekeza kwake, kwani sisi haya tunayofanya yanakuja kutufaa sisi wenyewe hapa duniani na huko kesho ahera. Ndugu zangu mliokuwa hamjafunga, tafadhalini na waomba muanze kufunga mara moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mupate neema ya Mwenyezi Mungu, mupate afya ya Mwenyezi Mungu, mupate rehema za Mwenyezi Mungu, mupate mahufira ya Mwenyezi Mungu, mupate kuja kuachiwa huru na moto. Kwa kweli huu itakuwa ni wema mkubwa sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.